Wananchi wa kijiji cha Msomera wakiwa wamembeba juu mkuu wa wilaya Handeni Albert Msando baada ya kutoa taarifa ya serikali katika mkutano mkuu maalum wa kijiji hicho uliojumuisha wananchi wageni na wenyeji kuhusu kufutwa pori tengefu la Msomera. Na hapa mkuu huyo wa wilaya anaeleza zaidi kuhusu suala hilo.
Serikali imefuta pori tengefu na kulifanya kuwa ardhi ya jumla kwa ajili ya kupanga na kuigawa kwa wananchi. Mama Samia oye! Badala ya kuwatoa watoke kwenye eneo la pori tengefu, tufute pori tengefu, tugeuze iwe ardhi ya jumla, tumpe mamlaka kamishna na tume wapange eneo hilo, wananchi wagaiwe kwa usawa na haki. Mwenyeji atapewa ekari 2.5 na shamba la ekari 5 kama ambavyo amepewa mgeni aliyefika hapa.
Hata hivyo, mwenyekiti wa CCM wilaya Handeni Amiri Changogo amewatoa shaka wakazi wa Handeni kuhusu kauli ya kuwa Msomera inapendelewa na serikali kama anavyofafanua.
Hapa Msomera kinajengwa kituo cha afya cha milioni 500 ambazo fedha hizo ameleta Dr. Samia Suluhu Hassan Rais. Lakini pale Sindeni pia kuna kituo cha afya cha milioni 500 ambacho pia kaleta Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo upendeleo mnaopewa hapa Msomera uko kwa wilaya nzima ya Handeni. Na mimi naendelea kumpongeza mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi Taifa kwa kazi nzuri anayoifanya kwenye wilaya yangu ya Handeni.
Mkazi wa Msomera kutoka Ngorongoro Augustino Lumai ameshauri licha ya usimamizi huo wa mambo ya ardhi, wanaomba pia kuongezwa ulinzi kwenye sekta ya mifugo ili kudhibiti wizi wa mifugo kwenye eneo hilo.
Mkuu wa wilaya, kuna vitu tumeona hapa, lakini baada ya wewe kuingia hapa na kuanza hii kazi, nimeona hata wenzetu wenyeji tuliowakuta, ile kitendo ambayo tulikuwa tunapitishana tunanuniana inaanza kupungua. Isitokee mtu anapeleka mnada mifugo ya aina yoyote bila kibali ya utambulisho kutoka kwa mwenyekiti wake kitongoji.
Aidha, Daniel Moses mzaliwa wa Msomera ameongeza kuwa kwa wenyeji ambao wapo hapo kwa muda mrefu katika zoezi la ugawaji ardhi wabakie kwenye maeneo yao hasa yenye makaburi, lengo waendelee kuyatunza na kuwaenzi ndugu zao.
Kwenye haya maeneo kuna watu wenye makaburi yao kwenye maeneo yao, lakini mtu anakuja anapewa shamba mtu mwingine, kwa sababu Kiwasa sehemu ambayo umezoea leo imekuwa sehemu ya mtu mwingine, unaona moyo haina amani. Lakini kadri ulivyokuja tumeona amani inaanza kuja.
Mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya Handeni Saitoti Steven amesema juhudi zaidi zinafanyika kuboresha miundombinu ya ufugaji katika kijiji cha Msomera, hasa ujenzi wa majosho.
Tunafahamu kijiji hichi ni kijiji cha wafugaji. Serikali ya awamu ya sita ndani ya kipindi cha mwaka mmoja tumeletewa milioni 193 kwa ajili ya kuhakikisha tunajenga majosho 7 katika kijiji cha Msomera.
Mpaka sasa wageni waliopo katika kijiji cha Msomera ni watu 3,010 huku mifugo ikifikia 15,310 ambapo wameingia kwenye nyumba zilizojengwa na serikali 503 kwa kila kaya, mradi uliotumia zaidi ya shilingi bilioni 20. Kutoka hapa katika kijiji cha Msomera kilichopo kata ya Misima wilaya ya Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.